Wafugaji wengi wa nguruwe wamekuwa wakiishia pabaya na wamekuwa wakiishia kufeli kwa sababu ya mambo ambayo wanayakosea kila siku, na hiyo imewafanya ufugaji wao kuwa wa changamoto kubwa. Hivyo wewe kama mkulima au mfugaji wa nguruwe ni muhimu sana kuyazingatia haya mambo matano nitakayokupa, mambo matano ambayo mfugaji wa nguruwe anatakiwa kuepuka. Kitu cha kwanza ni kuwalisha nguruwe zako bidhaa zinazotokana na damu na nyama, yaani kuwalisha chakula kinachotokana na nyama au damu. Mfano kuwalisha mabaki ya nyama, kuwalisha nyama ya ng'ombe au kuwalisha nyama ya kuku ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Kwa hiyo hutakiwi kufanya hicho. Kitu cha pili ni kupandisha jike na dume ambao ni ndugu. Kitaalamu imethibitishwa kwamba nguruwe hatakiwi kupandishwa kaka na dada. Hivyo ni muhimu sana kuepuka kutokupandisha au kutokutumia dume na jike ambao wametoka katika tumbo moja. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuepuka ni kuweka dume wawili katika sehemu moja. Unapoweka dume wawili katika sehemu moja, unaweza kupelekea hao dume kupigana sana na matokeo yake ni kusababishana madhara au magonjwa au na hatimaye hata mwingine kufariki. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatenganisha madume ili kuepusha kuwaua au kuwasababishia ugomvi usiokuwa na faida. Kitu cha nne ni kuchanganya nguruwe mwenye dalili za ugonjwa na nguruwe wazima. Wewe kama mfugaji wa nguruwe, popote pale utakapoona nguruwe na dalili za ugonjwa, ni muhimu sana ni kumtenga na kumweka pembeni ili kuendelea na uchunguzi mwingine. Hiyo inasaidia kuepusha kusambaa kwa ugonjwa au kuepusha kuadapt kwa ugonjwa na wanyama wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatenga nguruwe wote wanaoonekana wakiwa na dalili za ugonjwa. Kitu cha tano na cha mwisho ni kuwaacha watoto katika eneo la baridi. Katika vitu ambavyo vimekuwa vikiwaua sana watoto wa nguruwe ni baridi. Wakulima wengi na wafugaji wengi wameshindwa kulizingatia hili, wamekuwa wakiweka tu watoto wadogo katika eneo ambao ni open space. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaweka watoto katika eneo ambao halina baridi, au hata kama sehemu ya baridi basi ni lazima kuwe kuna chanzo cha joto ili kuwapa maisha. Bila shaka paka hapo umepata elimu, na usisite kusubscribe channel yetu. Naitwa Imani Rubaba.